Shadraka, Meshaki na Abednego
Shadrach, Meshach, and Abednego,
walipoonekana ndio wamekusudia kabisa kumwendea Mungu,
when they were determined moving closer to God,
moto uliongezwa mara 7.
the fire was heated up 7 times.
Ndio shida yoyote ile, shetani anapokuona umekusudia kumkaribia Bwana Yesu, unasonga mbele kumtumaini Bwana Yesu, kumkiri yeye ni Bwana, utaona ndio anaizidisha.
So any problem, when the devil sees you, you are determined to move closer to God. You are drawing closer, hoping in God, confessing that He's Lord. You'll find that He makes it more.
Ni uchungu utazidi, ni fedheha zitazidi, ni changamoto zitazidi.
If it's pain, it will increase. If it's disgrace, it will increase. Challenges will increase.
Lengo la shetani ni uachilie, lakini ukikaza kukiri, ukikaza kukiri, ukikaza kukiri, haleluya,
The idea of the devil is for you to give up. But should you continue confessing? Should you continue confessing? Should you continue confessing? Hallelujah.
Yesu atakuja kukutumikia
Jesus will come and minister to you.
kama yeye alivyopinga shetani.
The way he resisted the devil, it is written, and it is written, it is written.
Imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa. Mwisho malaika wakatumwa wakaja wakamtumikia.
And the angels were sent and they came and served him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi nilipojaliwa kumkiri Mungu wa mwanzilishi, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
When I was unable to confess God of the founder, by the stripes of Jesus I'm healed.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana, na ndio asma imekaza ile mahututi ile, mwisho sijaumwa kama siku hiyo.
I was not called to die of these diseases, and the asthma was so serious, the very critical. I had never been in such pain.
Ilikuja ile mahututi ya kupita kiasi, lakini Bwana akanijalia kukiri.
It came, the critical one. But the Lord enabled me to confess.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mpaka nikaona ni kama si mimi tena, ni kifoni sasa.
Until I felt it was no more me. I was in death.
Nikaona fahamu zimeenda.
The consciousness had gone away.
Lengo mama atishike, mama watoto.
For my wife to get scared.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hakutishika yeye.
But she was not scared.
Nikajisikia nimeenda,
I felt I was dead.
si mimi yule.
I was not the one. Okay?
Nikajiona niko mbali,
I felt I was very far.
lakini huko mbali huko joto la imani liko rohoni mwangu.
But the far I was, the heat of faith was in my heart.
Asante Mungu wa mama mwanzilishi, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Thank you, God of the founder mother. By the stripes of Jesus, I'm healed.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die of these diseases of a curse.
Asante Mungu wa mwanzilishi, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Thank you, God of the founder. By the stripes of Jesus, I'm healed.
Uko mbali.
The far I was.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Mtu wa nne akaja ni Bwana Yesu.
The fourth person came, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza unapokuwa na dhiki na shida na fedheha na changamoto, ndio Yesu yuko hapo.
First of all, when you have tribulation and disgrace and challenges,
Hayuko mbali.
Jesus is nigh. He's not far.
Unapoona changamoto na dhiki na vita, kwa karibu pale na kuangalia,
When you see challenges and tribulation and problems, he's very much nigh.
tamkiri nani?
Whom will you confess?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hayuko karibu na mtu ambaye ana shida, huwa yuko karibu na yeye.
God is usually close to someone He's not far from a person with tribulations.
Hayuko mbali na mtu ambaye mwenye dhiki. Pale pale jambo limefika mwisho kabisa, naye yuko pale pale ili akuokoe kama utamkiri, kama utaendelea kumtumaini yeye, huwa yuko pale pale.
Where you've gotten to the end, he's near you so that he saves you. If you'll confess him, if you'll continue hoping in him, he's usually near.
Hakai mbali na watu wenye mashaka, yuko karibu na wao.
He does not stay far from people with tribulations. He's near them.
Akuone waungama dhambi zako pale pale, huoni aibu.
To see you confessing your sins, he does not feel ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Namkiri yeye kuwa ni Bwana, yuko pale pale.
You confess that he is Lord. He's right there.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona amekuja kukutumikia.
You'll find that he comes and ministers to you.
Amen.
Amen.
Yuko pale pale karibu na wewe,
He's very much nigh to you.
huwa yuko mbali.
He's usually not far.
Lengo ukiendelea kumkiri na kumtumikia
So that when you continue confessing and serving him and confess him to come and take you,
na kumkiri yeye, aje akuchukue, uwe salama mikononi mwake, uwe salama mikononi mwake.
you'll be safe in his hands. You'll be safe in his hands.
Haleluya.
Hallelujah.